Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante. Twende mpaka Urusi, Ukraine, Lebanon mpaka Yemen, kote tutapaangazia kwa mapana. Na bwana Mizozo anarudi na habari kutoka nchini Yemeni. Unaambiwa kwamba ni mtego wa Marekani kwa Saudi Arabia nchini Yemeni. Sayyid Abdul Malik Al-Houthi, kiongozi wa Ansarullah ya Yemeni, amesema katika hotuba kwamba Marekani inajaribu kuisukuma tena Saudi Arabia katika vita vya pande zote na Yemeni. Kumbuka mwanamizozo, kama haukumbuki basi mimi nikukumbushe, na kama unakumbuka basi ujue kwamba hilo jambo linaweza kutokea tena, na kama haujui basi mimi nikufahamishe kwamba Yemeni ilipigana vita kali sana na Saudi Arabia. Ni vita iliyokuwa inaelekea mwaka wake wa 9. Kipindi hicho Saudi Arabia ikiungwa mkono na Marekani na Yemeni ikiungwa mkono na Irani, palichimbika sana. Ni juzi juzi tu, ni miaka 2010, 2010 mpaka 2018, 18, 19, Saudi Arabia ilikuwa mzigoni na Yemeni. Vita vya Saudia dhidi ya Yemeni vilisimamishwa vikiwa vimeingia katika mwaka wake wa 9, lakini mwisho wake haukutangazwa rasmi. Mazungumzo kati ya Saudi Arabia na Yemeni yangali yanaendelea katika nyanja tofauti tofauti, lakini pamoja na hayo, si tu kwamba pande husika hazijafikia mwafaka, bali pia mzozo mkali sana kati ya Yemeni na Saudi Arabia unazidi kuongezeka, unazidi kuchipuka, unafukuta. Pamoja na hayo, Saudi Arabia na Yemeni zina sita sita kuanzisha vita vipya. Zinakumbuka kilichotokea. Kiongozi wa Ansarullah ya Yemeni anaamini kuwa Wamarekani wanataka kuingiza Saudi Arabia katika vita vya pande zote na nchi hiyo, na kurejesha hali ya mvutano, na kurejesha hali ya sintofahamu, na kurejesha hali isiyoeleweka iliyokuwepo katika eneo hilo miaka ya nyuma, miaka iliyopita. Hawa jamaa mimi huwa siwaelewi. Marekani ni kizungumkuti. Kuna sababu kadhaa muhimu kuhusiana na suala hilo. Kwanza kabisa ni kuwa Wayemeni walitoa pigo kubwa sana kwa Marekani katika vita hivyo. Nikitetea hoja yangu kwamba Wayemeni walitoa pigo kubwa sana kwa Marekani katika vita kati ya Yemeni na Saudi Arabia ni kwa sababu Saudi Arabia ilikuwa ikiungwa mkono na Marekani. Mifumo ya ulinzi wa anga, makombora, bunduki na risasi zilizotumiwa na Saudi Arabia vyote vilitoka Marekani. Wakati huo huo, Yemeni akitumia silaha alizokuwa akipewa na Mwirani. Baada ya Yemen kuanzisha mashambulizi dhidi ya meli za nchi za Magharibi, meli zinazoelekea katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, yaani Uzayunini, yaani kule Israeli, ikifanya mashambulizi hayo kwa lengo la kuwaunga mkono wa Palestina. Wapalestina wanaouawa kwa umati na utawala wa Tel Aviv. Marekani na nchi nyingine kadhaa katika ulimwengu huu ziliunda muungano wa kijeshi wa wanamaji, muungano ambao lengo lake ni kupambana na Yemeni, ambapo zimekuwa zikifanya mashambulizi ya kijeshi ya mara kwa mara dhidi ya nchi hiyo ya Kiarabu.
Pamoja na hayo yote na kutokana na mapambano makali kati ya watu wa Yemeni na watu hao wavamizi na nchi za Magharibi, na vile vile kutoshirikiana aghalabu nchi za dunia hususani nchi za eneo na muungano huo, mashambulizi hayo ya maadui hayajawadhoofisha wa Yemeni. Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na vibaraka wao wameshindwa kuidhoofisha Yemeni kwa sababu hawajapewa ushirikiano na nchi zinazoizunguka Yemeni na wale majirani wa Yemeni. Kuhusiana na suala hilo, Abdul Malik Al-Houthi amesema kuwa nchi nyingi duniani hazikushirikiana muungano huo wa kijeshi wa nchi za Magharibi na kuamua kuratibu safari zao za meli na serikali ya Sanaa. Sanaa ndo mji mkuu wa Yemeni. Moja ya mapungufu makubwa ya Marekani ni kwamba ili kufanikisha hilo ilizisukuma nchi zilizoko kando kando ya Bahari Nyekundu kuunga mkono adui wa Israeli dhidi ya watu wa Palestina, lakini haikuweza kuzishawishi nchi za Kiarabu zilizo jirani na Yemeni na nchi zote majirani wa Yemeni ziruhusu ardhi zao zitumike kwa ajili ya kushambulia nchi hiyo ya Kiarabu. Yaani zile nchi zote majirani wa Yemeni ziligoma kuruhusu ardhi zao kuhifadhi mandege ya Kimarekani, kuhifadhi mandege ya Kiingereza, kuhifadhi zile ndege za Ufaransa na Ujerumani ili zende kuishambulia Yemeni. Majirani walisema no, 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 no way here. Sababu ya pili ni kuwa Marekani inaamini kuwa Ansarullah ya Yemeni inazidi kuimarika na kuwa mhusika mkuu muhimu katika muhimili wa mukawama katika eneo. Hivyo basi, njama za Marekani kuzuia hali hii ni kuihusisha tena serikali ya Saudi Arabia katika mzozo wa kijeshi dhidi ya Yemeni. Kwa maneno mengine ni kuwa kupitia vita vipya vya Saudi Arabia dhidi ya Yemeni, Washington inajaribu kuzuia kupata nguvu wa Yemeni na muhimili wa mukawama nchini humo. Iwapo Saudi Arabia itanaswa katika mtego huo hatari wa Kimarekani na kwa mara nyingine tena kuanza vita vipya dhidi ya Yemeni, suala hilo litakuwa na madhara makubwa sana kwa Riyadh, jambo ambalo tayari Al-Houthi ametoa tahadhari ya kutosha kuhusiana na jambo hilo. Kiongozi huyo wa Ansarullah ya Yemeni amesema hatutakaa kimya mbele ya hatua zao za kichaa za kutaka kuwaweka njaa watu wa Yemeni na kuvuruga uchumi wao. Amesisitiza kuwa kushughulishwa wa Yemeni katika vita vya moja kwa moja kwa ajili ya kuwatetea watu wa Gaza hakuna maana kwamba hawawezi kukabiliana na hatua za kijinga za maadui, amesema kiongozi huyo wa jeshi la Yemeni. Akasema kwamba Saudi Arabia inapaswa kutambua kwamba hatutakaa kimya mbele ya vitendo visivyo vya busara na bila shaka tutalipiza kisasi. Benki dhidi ya benki, uwanja wa ndege wa Riyadh dhidi ya uwanja wa ndege wa Sanaa, na bandari dhidi ya bandari. Hizi ni kauli tata. Hizi ni kauli zinaonyesha kwamba ngumi kwa ngumi, teke kwa teke, kichwa kwa kichwa, jino kwa jino. Yani wakishambuliwa benki, benki inashambuliwa.
Wakishambulia uwanja wa ndege, uwanja wa ndege unashambuliwa. Wakishambulia bandari, bandari inashambuliwa. Nimeipenda hii. Nukta ya mwisho ni kwamba kuwa macho Saudia kunaweza kuvunja njama mpya ya Marekani dhidi ya Yemeni na kuruhusu utelekezwaji wa mipango ya maendeleo ya Muhammad bin Salman. La sivyo, kuanzishwa vita vipya na kunasa Saudia katika mtego wa Marekani kunaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Matatizo makubwa utekelezaji wa mipango hiyo ya kidhalimu. Hali hiyo itakuwa ni mbaya sana, hali hiyo itakuwa ni tete sana.
Nanasi nini?
Huu mzigo huu ukija tena, huu mzozo huu ukiibuka tena, yaani hali itakuwa tete sana kwa Saudi Arabia, kwa sababu Yemen ya sasa hivi sio Yemen ya mwaka 2015, sio Yemen ya mwaka 2017, sio Yemen ya mwaka 2013. Hapana.
Nindeeba
Nimalizie kwa kukumbusha hii vita ilianzaanzaje kuisha. Vita kati ya Yemeni na Saudi Arabia ilifikia tamati baada ya Yemeni kuvurumisha makombora kutoka Sanaa mpaka Riyadh na kupiga visima vya mafuta. Makombora yaliyotolewa na Irani yalirushwa kutoka Yemeni mpaka Saudi Arabia, yakaruka, yakavuka, yakavunjavunja ulinzi wa anga wa Kimarekani na kuipiga Saudi Arabia. Ni katika kipindi hicho ambacho bei ya mafuta duniani ilipanda maradufu.